Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa shule na wote tuliopo hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, namshukuru Mungu kwa yote ambayo yanatendeka hapa ambayo ni mema. Yote yanafanyika kwa sababu yake, yeye ndiye anayewezesha uhai, lakini pia na maendeleo haya ya elimu. Kwa niaba ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambalo ndiyo mmiliki wa shule hizi chini ya Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwanza kabisa walezi wakiongozwa na Baba Buberwa, wa mapadre waliopo hapa, walimu, non-teaching staff au supporting staff, lakini pia tunawashukuru wazazi kwa kuchagua shule hii kuleta watoto wenu. Tunawashukuru wanafunzi wenyewe kwa mwitikio na kwa kufuata taratibu ambazo wanaelekezwa hapa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa maendeleo ya shule, taaluma, mnatuheshimisha kama Jimbo Kuu la Dodoma, lakini pia mazingira mmeyatunza vizuri, mmeendana na kauli mbiu au na mwelekeo wa Baba Mtakatifu Laudato Si, utunzaji wa mazingira, kufanya dunia hii iwe mahali pazuri pa kuishi. St. Peter Claver mmefanya ya kutosha, hongereni sana.
Makofi mengi tujishangilie.
Kwa wahitimu tunawashukuru kwa jitihada zenu na tunawaombea mjiandae vizuri, mmalizie vizuri, mfanye mtihani wenu vizuri, mfaulu. Siri ni moja, discipline, kumtanguliza Mungu mlivyoelekezwa na walezi na walimu na wazazi. Fuateni hayo mkiwa mmemtanguliza Mungu, lakini mnapoelekea mtihani hapo tulieni, kuweni na amani ya ndani. Kwa wale wa Katoliki, tena kipindi hiki ni cha Kwaresima, ungama kabisa, usiwe na ugomvi na yeyote, mwalimu, mwanafunzi mwenzako, uwe na amani ya ndani, uwe na utulivu wa ndani. Panga mafaili mwisho mwisho, medula oblongata, mafaili yakae vizuri. Siku ya mtihani mtangulize Mungu, kumbuka ulichoelekezwa, fanya mtihani wako, mtafaulu wote. Tunawaombea jitihada hizo, mfuate yote mnayoelekezwa, muweze kutimiza ndoto zenu. Mnaobaki, jitahidini kufuata yale tu mema walioyafanya hawa wanaoondoka. Usiige yanayokuchelewesha maendeleo ya kiroho wala maendeleo mengine. Nyinyi mnapoondoka, peaneni mawasiliano. Mnapokuwa huko kwenye maisha, mkumbukane. Kuna wengine watafanikiwa, wengine labda kutakuwa na changamoto. Muite mwenzako, hata aje awe mfagizi tu wa ofisi yako, msaidiane, msindikizane katika maisha, lakini yote katika kutenda mema. Wazazi, tuendelee na malezi mema, tujitahidi kuangalia mmomonyoko wa maadili uliopo sasa. Kila mmoja analalamika, kanisa linalalamika, serikali inalalamika. Nani amesababisha? Utandawazi tunaulaumu, lakini utandawazi una sehemu yake, wazazi tuna sehemu yetu, walezi tuna sehemu yetu, na vijana nao kuna mahali tunakosea, ndipo tunafikia hapo. Tujitahidi kila mmoja katika nafasi yake kurekebisha pale ambapo anahitajika, ili maadili yawe mema, tuweze kufanikiwa katika maisha hapa na baadaye kwenda kwa Mungu. Kwa walimu wetu, pongezi kwa kazi, lakini pia fanyeni kazi zenu kwa kufuata Teachers Code of Conduct.
Fuateni kile mlichojifunza kwa ajili ya kufundisha, kuimpart knowledge. Fuateni zile taratibu, namna ya kuongea mbele ya wanafunzi na mbele ya watu, namna ya kutembea, namna ya kuvaa, yote yawe mazuri ili yaweze kuleta matunda kwa kazi yenu. Naombeni tujue kwamba tupo kwenye dunia inayohangaika kwa sasa. Kwa watoto wetu hawapo salama sana. Kwa jimbo la Dodoma tunaandaa kufanya kiapo cha walezi, walimu, watu wa kanisa wote kwa ajili ya kuwatunza watoto, kuwaweka watoto wawe salama katika maisha, katika dunia hii. Majimbo mengine wameshafanya na sisi tupo tunaelekezana kwa ajili ya kuwatunza watoto. Kwa shule zetu tumeshafundisha Connect with respect. Nadhani hapa mmefanya vizuri zaidi. Mnazo clubs za namna ya kuhusiana kwa heshima, wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi kwa walimu, walimu kwa walimu, wanafunzi kwa wazazi, walimu kwa wazazi na walezi wote kwa ujumla. Tufuate yale ambayo tumeelekezana ili kurekebisha haya ambayo yanatumomonyoa, ambayo yanatuharibia maisha. Kuna mambo mengine hatutaji, na hata sasa hivi hapa tunataka tuongee haraka haraka tuondoke tukaendelee na life as usual, maisha kama kawaida. Jamii yetu imeshaingiliwa na vitu ambavyo vinatutafuna, lazima tuviseme tunapopata nafasi za namna hii, na kama kanisa tunalo jukumu la kusema hayo tunayosema. Mmomonyoko wa maadili, tunayo mambo ambayo yanahusu ushoga, usagaji, yapo hayo. Tusipoongea tukanyamaza tu hivi, maisha yakaenda hivyo, sasa hivi tunatafunwa na hayo. Yanafanyika nyumbani, mahali pengine kwenye shule tunasikia sikia. Kwa shule za Kikatoliki marufuku. Na waomba walimu na walezi tusimamie hilo. Kukiwa na dalili, safisha haraka. Tusiendeleze hayo ambayo yanachafua dunia, yanachafua kanisa, yanachafua utu wa wanadamu. Tuwatunze watoto wetu kwa kufuatilia malezi yao, hata wakiwa shuleni tuwe tunafuatilia maendeleo yao na tabia zao, tukishirikiana na hawa walezi tuliowakabidhi hapa. Nawaomba wote, kila mmoja katika nafasi yake, tufanye kazi zetu inavyotakiwa tukiwa na hofu ya Mungu. Tumtangulize Mungu, mengine yote yatabarikiwa na tutapata maendeleo ya kiroho, lakini pia maendeleo ya kawaida, maendeleo kwa wanafunzi wetu, maendeleo katika familia zetu. Tutakuwa na afya nzuri, tutakuwa na baraka katika familia, katika jamii nzima na taifa zima la Tanzania. Nawatakia kila laheri, naomba tuendelee kutimiza wajibu ipasavyo na yote tuyafanye kwa sifa na utukufu wa